Kapi tena?
Kwa Onyango.
Yaani yule ni mzee mwenzako?
Sasa
Mnalingana? Yaani kwamba mnalingana, wewe mzee unalingana na Onyango wewe?
bwana Onyango kishachoka bwana. Onyango yuko hoi.
Yuko hoi.
Kasababisha mambo pale.
Hivi.
Kwa Onyango na wewe nani mkubwa sasa?
Kidogo ananifuata kama kijana mwenzangu.
Ah, miaka mingapi? Miaka mingapi?
Mimi na 71.
Sasa Onyango anakaribia 71 hapo.
Yule bwana muongo ana 60 yule.
Ana 60.
Kabisa.
Onyango ana 60.
Hataki kusema kweli.
Lakini wewe tunaambiwa na miaka 26 tu hapo.
Unajua wazee wa Kenya uongo usajili tu ule.
Ah, ule usajili tu, maneno ya usajili tu yale.
Ndio bwana, tuseme kweli bwana. Unakumbuka mimi nilipoanza JKT kuna naletewa fomu bwana jaza. Alafu baadaye nikamaliza nikiama jeshini. Nikawa napiga vita moja. Usiongeze umri. Kutoka kusongesha umri.
Ah, shusha shusha kidogo.
Sasa unakubali tu ili barua ikiendee.
Mambo yaende. Kwa hiyo ukimwangalia yule kwenye level zako unamwona wastani wake 60 yule.
Ni kweli, ni kweli.
Umri wa mstaafu.
Ameshaenda mtu mzima yule.
Umri wa mstaafu huo.
Anajitahidi sana kugangamala. Yaani ile inaitwa kugangamala.
Amejitahidi. Anaganga mara kweli kweli.
Anagangamala.
Lakini wenyewe unamwamini, unamwona ni beki kisiki kweli kweli. Half man half iron, nusu chuma nusu mtu.
Kwa maana hiyo ni sahihi, lakini sasa kuna mahali amefeli pale, unaona amesababisha ajali. Hii ajali hujaiona bwana?
Ah, ile ajali. Eba mzee, tunaona ana baiskeli hapa.
Ndio, ni kweli.
Safari hii imeanzia wapi mpaka Benjamin Mkapa hapa?
Oh, nashukuru sana. Mimi kwanza naitwa ndugu EDSS Mkuu AK Kitambi ni noma.
Kitambi ni noma tena.
Nikisema kitambi ni noma hawana kwamba labda na kitambi, maana kitambi changu hakipatikani kwa kazi ngumu ambayo naifanya hivi.
Sawa sawa.
Maana nakiogopa noma. Je, ningekuwa na kitambi naweza kusafiri kilomita nyingi kama hizo za kutoka Arusha Kigoma, Dar es Salaam Mwanza, Arusha, Dar es Salaam Lindi na Liendele inaitwa Nanganga.
Yeah, so kweli, so sawa sawa. So kweli. So kweli, so kweli.
Natoka Nanganga naenda na Ndagala.
Nanganga.
Na Ndagala naenda Ruangwa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yaani kule kwa ile timu yetu inaita ya nini ile?
Namungo. Sawa sawa.
Namungo FC. Naingia mpaka uwanjani mwao, mijengo unakuta unaandikwa karibu uwanja wa Majaliwa.
Majaliwa. Kwa hiyo hauna wasiwasi.
Na wasiwasi wote nimemove kule kwa basikeli hii.
Na hapa safari hii imeanzia wapi mpaka kuja hapa sasa?
Safari hii imeanzia rasmi kabisa Arusha, nikaenda Mwanza.
Ah, ulienda Mwanza. Ah.
Kufika Mwanza nikaanza Mwanza direct mpaka hapa.
Mwanza mpaka hapa.
Ndio.
Umetumia takriban siku ngapi?
Nimetumia takriban siku 13 nikiwa njiani.
Kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam.
Ndio. Haina maana huwa nakwenda through siku moja moja kwa moja, hapana. Nisiwe mwongo.
Wow, okay. Sasa umeshafika Dar es Salaam. Unakwenda kushuhudia timu yako unaipenda zaidi. Matumaini yako yako namna gani mzee wangu?
Kwanza ningetaka ukumbuke tukio ambalo tulifanya siku ile. Mimi na wewe sijui ulikuwepo wewe, lakini miradi yayo ulikuwepo.
Wapi?
Kule Kigoma.
Ah, okay, ya.
Ulikuwepo.
Hapana, sikuwepo Kigoma.
Basi watakuwa mashuhuda wao. Mimi huwa sionji mboga jikoni. Mpaka zetu mezani pale.
Hivi uogi mboga.
Mpaka zetu mezani za piko zote na mama aleta pale. Make unakula hadharani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo bwana, hili jambo huwa nalifanya live. Nikikwambia nimetoka mahali na kwenda mahali ni kweli tupo. Na lazima nifike kwa
Kwa timu yako leo una matumaini nayo kiasi gani?
nguvu za Mwenyezi Mungu. Timu yangu mimi na matumaini ya wanasema 100%, lakini mimi nimeongeza 100 kwa 200.
Kwa nini 100 kwa 200?
Nasema 100 kwa 200 kwa maana kwamba kama uliweza kumpiga mtu, yani kumtisha mtu nyumbani kwake na akatishika, akakubali, akapigwa.
Nyumbani kwake. Sasa. Sasa. Sasa.
Sasa leo anakujaje kukupiga nyumbani kwako? Haiwezekani.
Ngumu ngumu kweli kweli.
Ndio nasema mimi nilikuwa nasema tumpige goli 5 ile iwe rekodi, kama watani wote walibahatika siku ile kumkuta yule bwana alipigwa 7, basi 2 jumlisha 5.
Kwa wale walibahatisha wale
Watani wangu walibahatisha ndio. Basi walikutana na wale jamaa walikuwa wagonjwa wagonjwa.
kwamba walikuwa wagonjwa vipi bwana, Horoya walikuwa miongoni
Oroesi chochote wale mabwana jina tu, sio wale wa zamani.
swala la zamani.
Sio wale wa zamani.
Kwa wewe unaamini kwamba ziwe 5 basi hapa
Unajua hiyo 5 jumlisha 2 ambazo wamekuja nazo, wanazo mgongoni.
wanazo mgongoni.
Kwa
Wanajua kabisa kwamba Nigeria kule tumetoka na 2.
ndio sasa amekuza mzigo 5.
Kwa hapa
Ngumi.
ya shughuli inaenda.
Sawa. Wiki.
Kwa nafasi ya nusu finali sasa unaiona.
Kwa kweli isibweteke sana. Lakini inatakiwa basi bora na 90 minuti mpira dakika 90.
Sasa.
Ila anasema dakika 90 zae matunda.
Sasa dakika 90 za matunda.
Haizuru huu ni mimi utabiri tu, lakini lengo langu dakika 90 zae matunda.